Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Roho Mtakatifu ni nafsi hai na inaishi.
Holy Spirit is a living soul. He lives.
Roho Mtakatifu anaishi, anaongea, anasikia, anahuzunika.
He lives, he speaks, he hears, he gets grieved.
Na leo katika kizazi tulicho nacho kuna hatari kubwa sana katika nyakati tulizo nazo kwa Wakristo wengi ambao tumempokea Roho Mtakatifu, na wengine tunanena kwa lugha,
The generation that we are in, there's big danger. The times that we are in, to so many Christians, those who have received Holy Spirit, and others who speak in tongues, because
kwa kuwa tumeipoteza nguvu ya Roho Mtakatifu,
we've lost the power of the Holy Spirit.
na wengi tumebaki na lugha tu ya Roho Mtakatifu.
And most of us, we have remained with the language of Holy Spirit.
Huwezi kuomba kwa bidii,
You can pray hard.
huwezi kuomba kwa bidii na kuona matokeo ya maombi yako pasipo kuomba kwa kupitia Roho Mtakatifu.
You can pray hard and see the results of your prayers. Without praying through the Holy Spirit, you'll be tired.
Utachoka, utachoka.
You'll be tired.
Wengi wanajiuliza, baba anawezaje kuweza kuongoza maombi na anaomba wakati sisi funga na tukai na mfungo kama wake, lakini anaomba na achoki.
Most of people ask me, how can I lead prayers? I pray. You don't get tired.
Si mimi bali Roho Mtakatifu ndani yangu.
It's not me, but it's Holy Spirit in me.
Sababu mimi kuna wakati nasikia udhaifu unanijia, lakini nikifungua tu kinywa changu kuna nguvu naipata inanisukuma, najikuta naomba.
There are times I feel weak. If I open my mouth, there is power that I receive that pushes me to pray.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu ndo anatusaidia kutuombea, na Roho Mtakatifu ndo ana neema ya maombi.
Holy Spirit is the one who helps to pray for us. Holy Spirit is the one who has grace of prayer.
Ndio maana kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 na 27 Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba kama itupasavyo, bali Roho hutuombea kwa mzigo kusikoweza kutamkwa.
That's why the book of Romans chapter 8 verse 26, the Bible says, Holy Spirit helps in our weakness. We don't know to pray. Holy Spirit pray for us.
Anasema yeye huchunguza mioyo yetu
Tongues of utterance. He searches our hearts.
na hutuombea kama Mungu apendavyo.
He prays according to God's will.
Kwa hiyo bidii ya maombi, ndio maana Roho Mtakatifu anasema kwenye kitabu kile tumesema cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26 na 27, anasema kadhalika Roho naye hutuombea kwa mzigo kusikoweza kutamka, kwa maana hatujui kuomba kama itupasavyo.
Prayer effort. Holy Spirit says, Romans chapter 8, verse 26 and 27. Likewise, the Spirit prays for us. We don't have to pray as it ought to be.
No, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea, intercede, tuombea kwa kuugua, for us through what?
Intercedes. Wordless groans.
Kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, sema mstari wa 27. Anasema na yeye aichunguzaye mioyo, aijuaye nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anasema and he who searches our hearts know the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for God's people in what? Accordance with the will of God. Kuichunguza mioyo,
Searches the hearts.
yeye uchunguza.
He searches.
Anasema uchunguza, and who searches our hearts, know the mind of the Spirit.
He searches. Kujua nia ya roho.
Uchunguza mioyo, kujua unachokiwaza.
To know what you are thinking about.
Watu wengi wanafunga, wanaomba, lakini ndani ya mioyo yao wana mawazo mengine.
Most people fast. They pray. But in their hearts, they have other thoughts.
Wanafunga na kuomba, lakini ndani ya mioyo yao kuna vitu, kuna majeraha hayajakubali kuponywa.
They fast and pray, but in their hearts, there are wounds that have not accepted to be healed.
Ndani ya mioyo yao wanawaza yaliyo ya kwao.
Inside their hearts, they are thinking of their own.
Wanafunga tu, pengine unasukumwa kwenye maombi kwa sababu ya intention yako kwamba yamkini na mimi nifunge na kuomba ili Mungu maisha yangu mwaka huu yawe mema.
They fast. They are being pushed in prayers. Let me fast and pray.
Ndio maana unakuta kuna watu anasema mimi mwaka jana mbona nilifunga alafu sikiona chochote, mwaka huu haka sifungi.
My life to be good this year. You will find that people, I fasted not see outcomes. This year I won't fast.
Huyo ni mtu moyoni mwake alikuwa anafunga kwa ajili ya intention,
So people with their hearts, they are fasting the intentions
kwa ajili ya jambo lake.
For their own thing, not for God.
sio kwa ajili ya Mungu. Haufungi
You don't fast
ili upate muujiza, no, ila unafunga kwa ajili ya upendo wa Mungu kwako, kama dhabihu ya kujitoa kuonyesha upendo wako kwake.
to have a miracle upon, but you fast for the love of God in you as a living sacrifice to show your love to Him.
Na unafunga ili Mungu akupe nguvu ya kukusaidia pale litakapotokea jaribu lililoko mbele yako ambalo hujajua uzito wake.
You fast for God to give you power to help you when there's a trial that is ahead of you and you don't know the weight.
Kwa hiyo maombi yanakusaidia kukupa nguvu ya kushinda majaribu ambayo hujayajua yatakayotokea mbele ya maisha yako.
The prayers gives you power to overcome the unknown temptation that will precede in your life.
Maombi ni akiba,
Prayer is a store,
sio intention ya kutaka muujiza.
not intention that you need a miracle.
Kama unafunga ili maisha yako yawe salama, au unafunga ili maisha yako uone miujiza, upate magari, majumba, sijui kitu gani, you are wrong my dear.
You fast your life to be safe, but to see miracle, to have houses. Mekosea.
Hayo yote hata yakitokea, but it's not to our intention.
All those things, if they happen, sio kwa ajili ya intention zetu.
Sio dhamira yetu, yanatokea. Sisi tunafunga kwa ajili ya kuonyesha uzuri wa Mungu na kuonyesha upendo wa Mungu tulionao kwake yeye aliyetununua kwa damu ya mwanae Yesu Kristo.
We fast to show the beauty of God and show the love of God that we have to Him who bought us through the blood of His Son.
Sasa hayo mengine yanayotokea ni faida za baada ya kumuonyesha Mungu upendo tulionao, na yeye anatuonyesha upendo alionao kwetu kwa kututendea mahitaji yetu tuliyomuomba.
Other things that happen is benefits. After showing God the love we have, He shows the love He has to us by meeting our needs that we have asked Him.
Amen.
Amen.
Cha kwanza, yeye Mungu anataka kuona kwanza mioyo yetu.
The first thing, God wants to see our hearts.
Anataka kwanza kuona upendo wetu kwake.
He wants to see His love to Him.
Akishauona upendo wetu kwake, ndipo na yeye anatuonyesha upendo wake kwenye maisha yetu au upendo wake kwetu.
When He sees our love to Him, that's when He shows us His love in our lives, or His love to us.
Ili upendo wake tuuone kwetu, ndipo anatujibu maombi yetu, ndipo anatutendea yale mahitaji tuliyoomba, kwa sababu hakuna baba asiyejua mahitaji ya mwanae, na baba anayempenda mtoto wake humtimizia mahitaji yake.
That for us to see His love, He answers our prayers. He meets our needs if asked for. Because there's no father doesn't know the needs of the son. And the father who loves the son meets his needs.
Amina. Yeah. Inawezekana kuna familia mmebarikiwa, mna watoto 7, umezaa pale, umezaa pale, umezaa huku, wakusanya wale, lakini kuna kitu kinaitwa kipaumbele kwa mtoto. Naweza wote wameleta fomu za shule Januari kama mnavyojua, lakini mnaweza mkawa shahidi, kuna mtoto umemwaisha kumpeleka shule na mwingine uko unakusanya kusanya vitu aende. Sasa nikikuuliza sababu ya kumwaisha yule aliyewahi na huyu unamkusanyia, unaweza ukatoa sababu, lakini sababu moja wapo kubwa inaweza ikawa huyu mtoto ana nidhamu na huwa ana upendo kweli, huyu mtoto anajitahidi hata shule, lakini pia hata akija likizo halali tu, anajishughulisha.
One child is disciplined, is full of love. He tries at school. Go for vacation, they don't sleep.
Kwa hiyo kwa sababu na namna anavyokuwa anajituma, na mimi nimeona huyu nimwaishie, mtimizie mahitaji yake aende, kwa sababu ni mtoto mwema.
He keeps himself busy. Let me meet his needs to go to school. He's a good child.
Ndivyo alivyo Mungu tu. Mungu ana watoto wengi, ana watu karibu bilioni karibu 6-7 inaenda sensa inavyoelezea.
That's how God is. God has million, 6 to 7 million.
Sasa wewe mpaka akakuone kule Boko, unayekaa pale ndani pale akakuone ni leo.
For God to locate you at Boko. So today,
Mpaka akakuone huko huko sijui wapi kule.
for God to see you.
Mpaka akakuone huko Tabata Chamwino, sijui Tabata Segerea huko.
For God to locate you at Tabata, will it be today?
Itakuwa leo. Mpaka Mungu akulocate kwenye watu bilioni karibu ngapi?
For God to locate you among billions of people.
8 sijui 7. Kwa anaangalia priority.
He looks the priority.
Na priority anaifanya kutokana na kitu kinaitwa love.
Priority takes it out of love.
Ndio maana Baba Joshua anasema let love lead, acha upendo utuongoze.
Upendo uongeze.
Kwa unafunga kwa ajili ya upendo, kuonyesha Mungu unampenda.
You fast for love. To show God that you love Him.
Because of love we are fasting.
Kwa sababu ya upendo tumefunga.
We are sacrifice to our body.
Tumejitoa sadaka. Tutoa mili yetu sadaka.
Kwa sababu ya upendo tumeacha chakula.
Because of love, we've ceased from food.
Chakula unachokipenda, chips mayai.
The food that you love, chips and eggs.
Na hapa nikitaja mate yanajaa. Tulia hivyo hivyo. Chakula unachokipenda, kula matunda, sijui umekula pilau usiku, sijui nyama choma kidogo, sijui kachai, kamaziwa, Mkate unaweka blue band sijui na mayonnaise nini, unakula unaka kuku.
The food you love, fruits, roasted meat,
Makuku yale, mishkaki.
you eat meat.
Ni vitu unavipenda kimwili.
Lakini unajaribu kumuonyesha Mungu kwamba Mungu, vile ninavyovipenda nimeviacha ili kukuonyesha ninavyokupenda.
There are things you love physically, but you are trying to show God. The things I love, I've left them to show you how much I love you.
Na Mungu anapoona unapompenda, na yeye anasema huyu mtoto huyu kama ananipenda hivi, kwa nini sianze kumtendea yeye muujiza kwa mwaka huu?
And when God sees you love him, say, this child, he loves me this much. Why can't I give him miracle this year?
Kwenye hii listi, kwa nini yeye asiwe wa kwanza kupokea muujiza?
Why can't this child be the first one to
Kwa nini asiwe wa kwanza kushuhudia?
receive miracle?
Ili na mimi nimpe priority yake, nimpe first priority kama yeye alivyonipa first priority mwanzo wa mwaka.
Why can't I be the first to testify? I give him the priority. I give her first priority. He has given me the first priority at the beginning of the year.
Amen.
Amen.
Yako upendo.
Tell your neighbor love.
Hizo kama ulikuja unafunga hapa, nifunge ili nipate tenda za matipu ya mchanga na makokoto.
Go fast to God tender.
You are long, my dear.
You're wrong.
Hallelujah. Unajua inawezekana yule alikuwa anawaza jirani yake kacheka kweli kwa sauti. Hallelujah. Akamwambia nafunga niongezeke tipu za mchanga hapa, tenda za simenti, tenda za mawe, tenda za nyoe. Hallelujah.
Stop it.
Leo tumemhuzunisha Roho kwa mambo mengi.
You have a great Holy Spirit. So many things.
Tumeshindwa kuitambua nafasi ya Roho Mtakatifu.
You have failed to recognize the position of Holy Spirit.
Tunatubu tu kwa ajili ya mambo mengine, lakini nafasi ya Roho Mtakatifu tunaitambua kwa sehemu ndogo sana.
Holy Spirit position. We recognize it to a very small part.
Mimi nakuombea leo, baada ya toba ya leo, Mungu aione nafasi ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akuone wewe unathamini nafasi yake kwa jina la Yesu.
I pray for you today. But today is repentance. May God see you. In Jesus' name.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shike mkono jirani yako, mwambie tambua nafasi ya Roho Mtakatifu.
To neighbor to recognize the position of our spirit.
Ndio utaona miujiza mikubwa ikitokea.
You say great miracles happening.
Amina.
Amen.
Nataka tu nikupe mfumo, yaani nikupe utendaji kazi. Sijui kama nitapata ubao haraka.
I want to tell you how hospital works.
Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Utendaji kazi wa nini?
How hospital functions.
Wa Roho Mtakatifu. Naomba njoo. Rafiki yangu njoo. Rafiki. Rafiki. Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Eti ukikua unataka kuwa nani? Ukikua unataka kuwa nani?
Dokta.
Dokta. Najua kuhubiri. Hebu hubiri, sema.
Ndiyo.
Mhubiri anaogopaga. Aya, simama hapa sasa usiende. Sawa eh? Amen. Aya, njoo. Simama hapa mbele. Wewe uko hapa. Amina. Haleluya. Haya. Ine hapa. Huyu yuko hapa. Huyu hapa. Amina. Amina.
Amina.
Haya, hapa hapa. Mwingine angekuwa ishara ya machozi. Mwingine angekuwa ishara ya machozi. Njoo uliyesimama. Naona wewe simama hapa. Amen. Sasa unapoomba, mimi niko hapa naomba.
When you pray, I am praying.
Amina. Nafanyaje?
I am praying.
Naomba. Labda namuombea huyu baba kwamba labda apokee uponyaji labda kwenye mgongo wake, kwenye mguu.
I pray for that man to receive healing.
Sasa napokuwa hapa, napoomba nasema Baba.
When I pray, I say, Father,
Sasa huyu namchukulia mfano, huyu ni kama Mungu Baba.
it's an example of Father.
Amina. Huyu ni Mungu Mwana.
God the Son,
Huyu Mungu Roho Mtakatifu. Unaona kana nafasi yani kama kadogo tu akajulikane, lakini kana nguvu.
God the Holy Spirit. He looks young, small, but is powerful.
Amina.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Do you understand?
Eti una nguvu?
Ndiyo.
Haya, sawa. Sasa wewe unaomba Baba katika jina la Yesu.
You are praying, Father, in the name of Jesus.
Tunaposema Baba katika jina la Yesu, naomba umfungue huyu baba.
We say, Father, in the name of Jesus, I ask you to deliver that man.
Manake Baba kwa jina la Yesu, mponye huyu baba.
The meaning, heal that man.
Ili ombi linakuja hapa.
This request comes here to Jesus.
Na ili ombi kupitia Yesu linaenda kwa Mungu.
Through Jesus, it goes to God.
Amina.
Amen.
Tunaposema Baba, katika jina la Yesu ponye huyu baba, ili ombi linakuja moja kwa moja kwa jina la Yesu, linakuja hapa.
I say, Father, in the name of Jesus, heal that man. The prayer request go to Jesus.
Likija hapa, njia ya Yesu analipata Mungu.
The way of Jesus, it go to God.
Amina.
Amen.
Tumeomba uponyaji.
Ask for healing.
Uponyaji lilikuwa ni nini? Ni neno.
Healing is a word that comes to God.
Limekuja kwa Mungu. Lilipokuja kwa Mungu, Mungu anasema apokee uponyaji.
It comes to God. God says
Yaani yeye anaruhusu uponyaji.
that he allows healing.
Anaporuhusu uponyaji, huu uponyaji anaufunga ili umwendee aliyefanyaje?
When he allows healing, he binds it and goes to the one who was prayed for.
Aliyeombewa. Kwa unaenda unapita kwa Yesu.
It goes to Jesus.
Yesu huyu anaupeleka kwa Roho Mtakatifu kama neno.
Jesus takes it to Holy Spirit as a word.
Shika. Akiupeleka kwa Roho Mtakatifu kama neno, Roho Mtakatifu si unakuwa umekunjwa kwa sababu ni neno.
When he takes to Holy Spirit as a word, Holy Spirit
Roho Mtakatifu anaupeleka kwa aliyeombewa, alafu unakunjuka, unakuwa uzima, uponyaji.
is folded because it's a word. Holy Spirit takes the one was prayed for, and then it's unfolded and becomes life healing.
Amina.
Amen.
Kwa unaposema Mungu mbariki huyu, neno mbariki au bariki sio kitu, ni neno linakuwa limefungwa, ni fumbo.
When you say, Father, bless this person, the word blessing, bless, it's not something, it's word. It's folded.
Ili lifumbuliwe liwe mwili wa baraka, lazima Roho Mtakatifu alifumbue hilo neno.
For it to be blessing, Holy Spirit has to unfold that word.
Kwa unaposema kwa jina la Yesu bariki huyu, linakuwa limefunga hivi, baraka zimefunga hivi,
Say, in the name of Jesus, bless this person. The blessings are closed.
alafu zinapita kwa jina la Yesu, zinaenda kwa Yesu.
They go. In the name of Jesus, they go to Jesus.
Yesu anazipitisha, zinaenda kwa Mungu.
God, Jesus sends them to God.
Mungu anaomba ile request iliyopitia nani?
And God
Yesu. Maana anasema hakuna mtu aendaye kwa Baba pasipopita kwangu, maana mimi ni njia ya kweli na uzima.
asked for the request that went through Jesus. No one can go to Father through Jesus, because the way, life.
Hakuna mtu aendaye kwa Baba asipopita kwangu. Ndio maana kila tunachokiomba tunakiomba kupitia jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndo njia ya kwenda kwa Baba.
You can go to Father through Jesus. Whatever you ask for, we ask through the name of Jesus Christ, because it's a way to go to Father.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo hii baraka imefungwa.
This blessing is closed.
Amina. Imefanyaje? Imefungwa.
It's closed.
Kwa sababu imefungwa, inatoka hapo.
Because it's closed,
Mungu anasema sasa huyu mtu abarikiwe.
it leaves from God. So this person should be blessed. When the person is blessed, the blessing is not opened.
Akibarikiwa inakuwa haijafunguliwa. Sasa huyu Mungu anaibariki baraka. Mfano,
God blesses that blessing.
anaibariki. Alafu inatoka kama neno lililofanyaje?
He blesses it. It lives as a word that is closed to God, to Jesus.
Lililofungwa. Linaenda, linapita kwa Yesu. Yesu abadilishi chochote, wala haruhusiwi kufungua.
Then Jesus, he never changes anything. He's not allowed to open.
Linaenda kwa Roho Mtakatifu.
To God, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ndo anafungua.
Holy Spirit, he opens it.
Fungua sasa hapa. Anafungua.
He opens it.
Beba vizuri. Anafungua, akilipeleka huku, lile lilokuwa neno linakuwa sasa limefunguliwa, limekuwa uhalisia, limekuwa baraka.
When he takes it, that was word. It becomes reality.
Na huyu mtu ndo anakuta ile baraka.
It becomes blessing. And that person met the blessing.
Amina.
Amen.
Amen. Jamani, kwa mfano. Kwa hiyo mwenye Roho Mtakatifu ndo anafungua mafumbo ya Mungu, ndo mdhihirishaji wa neno.
Also is one who opens God's puzzles. The word revealer.
Ndio maana wakati wa uumbaji Roho Mtakatifu alienda
The creation of Spirit went.
akakalishwa tu juu ya vilindi vya maji like this. Ha? Akakalishwa tu amekaa. Alipokalishwa Mungu akaanza kusema, kwa sababu Yesu alikuwa hayupo, alikuwa yuko mbinguni juu namna ya Mungu, hakuwa njia.
The Spirit on the water, on the depths of water. Jesus was not there. He was in heaven. It was God's one.
Kwa hiyo Yesu, Mungu alikuwa anapiga neno moja kwa moja, Roho Mtakatifu analichukua analidhihirisha.
God was upon the Spirit.
Mungu akasema na iwe nuru, na iwe nuru. Roho Mtakatifu akadaka lile neno.
God said, let there be light.
Huyu Roho Mtakatifu anashangaa shangaa, akadaka. Mtakatifu anashangaa maji. Roho Mtakatifu leo anashangaa maji. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasema Na iwe nuru.
Let there be light.
Alisema na iwe nuru. Na iwe nuru. Roho Mtakatifu anadaka lile neno, alafu anaenda mahali anabonyeza pa, nuru inawaka.
Protect the word of speech. He goes somewhere. He presses, and there will be light.
Roho Mtakatifu ni mdhihirishaji au mfungua mafumbo ya Mungu.
Holy Spirit is a manifester. He opens God's puzzle.
Linatoka neno kwa Mungu, linapoenda kwa Roho Mtakatifu linageuzwa lile neno, linafanyika halisi au linafanyika kitu, linafanyika mwili, alafu linakaa kwetu, maana yake linaonekana ulimwenguni.
It goes to God speaks the word. It's changed. It becomes reality. It becomes something. It becomes flesh. It dwells among us.
Kwa unaposema be healed, when I say be healed in the mighty name of Jesus, be healed, lile neno linapita kama mshale, spidi yake ni zaidi ya sekunde.
Naposema upone, nikisema upone kwa jina la Yesu, the word goes like an arrow.
Be healed in the name of Jesus, be healed.
The speed is in seconds. Kwa jina la Yesu upone.
Linaenda moja kwa moja kwa Mungu na linarudi.
It goes to God, it comes back, it all speed.
Likifika kwa Roho Mtakatifu analipokea kama neno, alafu analiachilia, linakuwa uponyaji na mtu anapona.
The Spirit releases it. It becomes healing, and the person is gets healing.
Haya, njoo rafiki, njoo, umetosha kushangaa. Bwana akubariki. Mungu akubariki.
Amen.
Haya, kwa heri. Haya. Wangapi wameelewa maana ya Roho Mtakatifu?
Having understood the meaning of our spirit.
Ukimhuzunisha Roho Mtakatifu, anapoletewa fumbo, alifumbui kukuletea, anabaki nayo.
If you grieve the Holy Spirit, when he receives a puzzle, doesn't reveal it, he remains with it because you have offended him.
Sababu umemhuzunisha, hakuletei. Linaenda kwa jina la Yesu.
Because the name of Jesus,
I bless you in the mighty name of Jesus.
nakubariki kwa jina la Yesu.
Inaenda inazunguka, ikifika kwa Roho Mtakatifu anaihold kwa sababu umemhuzunisha.
The one goes around to reach the Holy Spirit, he holds it because you've grieved him.
Akuletei ikifunguliwa, anaihold kwa sababu umemhuzunisha.
He holds the blessing because you have grieved him.
Kwa kuna watu mkitubu vizuri, tukaomba rehema vizuri, tukatubia kabisa kumhuzunisha Roho Mtakatifu.
There are some people, if you repent well, you repent for grieving Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ana pakeji zetu nyingi ambazo amezihold, akianza kuziachilia tu, hata kabla za mpya hazijatoka kwa Mungu, hizi tu alizonacho akiziachilia mwaka huu, your life never be the same.
Holy Spirit, he has a lot of our packages that he's holding. When he starts to release them, before the new ones come from God, the ones, if he releases them this year, maisha yako haitabaki vile.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, umeelewa maana ya Roho Mtakatifu?
Have you understood the meaning of Holy Spirit?
Mwambie umeelewa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu?
Have you understood Holy Spirit operation?
Roho Mtakatifu ni wa thamani sana. Na ndio maana hata Yesu alisema mimi inabidi niondoke ili niwaachie msaidizi.
Holy Spirit charge. Jesus said, I have to leave so that I can leave you a helper.
Na Yesu yote aliyoyafanya, kiongozi wake alikuwa Roho Mtakatifu.
Now whatever Jesus did, the leader was Holy Spirit.
Anasema Roho Mtakatifu akamchukua mpaka nyikani akajaribiwe na Ibilisi.
Holy Spirit, he took him
Anasema na Roho alikuwa pamoja naye.
to the wilderness to be tempted, and Holy Spirit was with him.
But we will never to do anything without Holy Spirit.
Hatuwezi fanya chochote bila Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, the master of miracle, the master of wonders and signs.
Roho Mtakatifu
He is the master.
yeye ni Bwana.
Yeye ndo mfungua plani, yeye ndo Bwana wa miujiza, ndo mdhihirishaji wa nguvu za Mungu, kudhihirisha halisi kwenye maisha yetu.
He opens the plan. He's the Lord of miracles. He's all manifest the God's power. Make them real.
Ukimkosea huyo unaenda wapi?
If you grieve him, where do you go?
Ukimhuzunisha huyo nani anakufanyia?
If you grieve him, who do it?
Kwa leo nahitaji kutubia sana.
Today, you need to repent.
Haleluya.
Amen.
Ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini ya kutokuitambua pia nafasi yake.
For grieving hospital and not recognizing his position.
Wangapi wamenielewa mpaka hapo?
How many of us
Simama juu kwa miguu yako. Holy Spirit. Holy Spirit. Inua mikono yako. Sema e Bwana Yesu.
say, Lord Jesus?
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus,
Ninasogea msalabani pako
I come to your cross
kwa damu ya mwanao Yesu Kristo.
through the blood of your Son, Jesus.
Sema e Mungu wangu, ninasogea msalabani kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa sababu nimejua leo makosa yangu na nimetambua huzuni niliyomhuzunisha Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Say, oh my God, I come to the cross through the blood of Jesus Christ, your Son, because I have known today my sins. I have recognized The grave that have grieved our spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ee Roho Mtakatifu, nimekuhuzunisha sana, sikutambua nafasi yako ulionayo kwenye maisha yangu.
Holy Spirit, I've grieved you a lot. I not understand your position that you have in my life.
Sema, ee Roho Mtakatifu, nimekuwa nikikuhuzunisha mara nyingi sana, sikutambua nafasi yako iliyopo kwenye maisha yangu, lakini ni kwa sababu sikuwahi kujua wala kufahamu nafasi hii kwa kiwango hiki, lakini leo nimeifahamu kweli, nayo kweli iniweke huru.
Holy Spirit, I've been grieving you so many times. Not recognize your position that is in my life. But it's because I've never known or understand this position at this level. But today, I have known the truth, and the truth to set me free.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, achilia damu yako iliyomwagika msalabani, inioshe, initakase yale yote niliyoyatenda nikamhuzunisha Roho wako.
Oh Jesus Christ. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Release your blood that was shed on the cross to cleanse me, to sanctify me. Everything that I've committed and grieved your Holy Spirit,
Nimemfanyia isiaka, nimemhuzunisha, nimemuasi, sijatambua nafasi yake, lakini leo ninaungama, ninatubu, nikiomba rehema zako, nikitubia ile nafasi yako ambayo sikuijua, wakati wewe ndiye mtenda miujiza, ndiye mwenye ishara, ndiye mwenye miujiza.
I've grieved him. I've not understood this position. But today, I confess, I repent, asking for your mercy. That position that I not know. When you're the miracle worker, you're the owner of signs, you're the owner of miracles.
E Roho Mtakatifu, rudi ndani yangu, maana nilikuhuzunisha, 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 nilikuhuzunisha.
Holy Spirit, return in me because I've grieved you. I've grieved you. I grieved you. I grieved you.
Roho Mtakatifu, rejea, rejea.
Holy Spirit, return, return.
Hebu sasa, hebu tafakari matendo mangapi wengine tulishuhudia alafu tukasema hapa hamna Mungu. Tumekuwa ni watu wa kuenda na kurudi nyuma, ni kama vile farasi wakimbiapo vitani, ndivyo tunavyorejea uovu wetu.
You go rivers.
Ni vyema umwambie Roho Mtakatifu
Tell her Spirit
kwamba sasa nimejua, e Mungu nirehemu kwa kumhuzunisha Roho wako Mtakatifu, na amekuwa kimya ndani yetu, na hata tunaponena kwa lugha tunanena kwa mazoea tu, tunanena kwa mazoea.
that now I have known. God have mercy on me for grieving your Holy Spirit. And he has become quiet in me. Even as I speak in tongues, we speak in familiarity. We speak in familiarity.
Kwa nini usiende mbele za Mungu?
When did you go before God?
Kwa nini usiende mbele za Mungu?
Why don't you go before God?
Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu, tutaomba hizi prayer point, tumeweka prayer point church. Kwa hiyo kila mmoja gundua wapi ambapo tumemhuzunisha na kumkosea Roho Mtakatifu. Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mtenda maajabu, fadhili zako ni za milele, ukuu wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu sana. E Mungu uliye mwaminifu na mtakatifu, uturehemu sisi kwa kumhuzunisha Roho wako Mtakatifu, na umekuwa kimya ndani yetu, na hata tunenapo lugha yake tumeinena kwa mazoea, si kwa kutoka katika mioyo yetu, maana tumekuwa ni watu wa kuhuzunisha, hatujatambua nafasi ya Roho wako Mtakatifu. Leo tunarudi machoni pako, tunarudi mbele zako. E Mungu wangu na Baba yangu, tunasihi damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ituoshe na kututakasa, itufutie kila aibu, itufutie kila hatia ambayo tumetenda na kuhuzunisha Roho wako. Mungu mwenye nguvu, achilia damu ya mwanao Yesu, damu ya Yesu Kristo ikatulehemu, utulehemu Baba kwa ajili ya kumhuzunisha Roho wako ambaye ulitupa kuwa msaidizi wetu. Utulehemu Baba kwa ajili ya kumhuzunisha Roho wako, hata tunenapo lugha yake tumenena kwa mazoea. Roho Mtakatifu, tumekuhuzunisha, tumeikataa kazi yako, tumekataa miujiza yako, tumekataa maongozo yako. Leo tunarudi, tunarejea kwako, tunasihi damu ya Yesu ikatutakase huzuni tuliokuhuzunisha. E Roho wa Baba, ulikuwa rafiki yetu, umekuwa kiongozi wetu, wewe ndo mtenda maajabu, ndo mtenda miujiza, lakini wewe tumeona nafasi yako ni ya kawaida. Leo
Tunarejea machoni pako, tunarejea mbele zako, ukasikie sauti za watumishi wako, usikasirikie sauti zetu wala kuharibu kazi ya mikono yetu, maana wewe ni wa thamani kwetu, wewe ni wa thamani mbele zetu. E Bwana, Roho wako Mtakatifu amenyamaza ndani yetu, wala hawezi kunena. Tumemnyamazisha kwa kumhuzunisha, tumekuwa watu wa kuongea uongo, tumekuwa watu wa kutengeneza miujiza sisi wenyewe, tumekuwa watu wa kusengenya, tumekuwa watu wa kukosoa kazi ya Roho Mtakatifu na kuihesabu kuwa ni kazi ya isiyo na maana. Lakini leo Bwana, kwetu kuna haya ya uso kwa sababu tumeshindwa kumtazama Roho wako wala kufanya naye kazi wala kuwa na ushirika pamoja naye. Leo Bwana tunakosea, Roho wako Mtakatifu tuliyemhuzunisha kwa huzuni kubwa ameshindwa kufanya kazi pamoja nasi. Mungu tunakosea, rejesha uhusiano wetu kati yetu na yeye. Rejesha, rejesha Bwana, rejesha uhusiano wetu kati yetu na yeye. Roho wa Baba, Roho wa Mungu uliyekuwa pamoja na Yesu, uwe pamoja nasi, usituache Bwana. Rapa kondarabasaya rima santaraba riamandore abasaka ripakandorobosia oriabasaya rapa kondarabaseka mandolokotia rapa kondayakatia mandoriasia oyasendaraba lamakandarabasia rapa kondarabasaika oria baba rabakondiakatia mandakatoria miakasotia ladalabasaya. Tunaomba uhusiano wetu na Roho wako, tunaomba uhusiano wetu na Roho wako, tunaomba uhusiano wetu na Roho wako, tunaomba mwongozo wako Roho Mtakatifu, tunaomba ushirika pamoja na wewe. Usituache ukiwa, usituache kama yatima, usituache peke yetu, maana hatuwezi. Wewe ndo tuliyepewa hapa ulimwenguni, unayeweza kutushindia na kutupigania. Roho wa Baba, tunakosea, uwe pamoja nasi, usituache. Tumeijua kweli leo, tumejua wapi tulikukosea, wapi tulikuhuzunisha. Rudi kwa upya, usiache ghadhabu yako iwake juu yetu, wala hasira yako hata milele. Roho wa Baba.
Libasanda Labasia Labasanda Rabu Rimasanda Rabasia Lima Mama Babusha
Baba, katika
Rababushata.
E Mungu, E Mungu, rehemu kanisa lako, rehemu kanisa lako, rehemu kanisa lako na kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu wote. Tumekuhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kutoitii sauti yako na kutoziamini ishara uzitendazo ndani ya kanisa. Baba, tumekuja mbele zako kama kanisa, mara nyingi tumekuhuzunisha, mara nyingi tumekuzimisha ndani ya kanisa. Uliposhuka ili kupata kutuongoza, ulipokuja ili upate kutenda sawasawa na mapenzi yako, sisi tulitenda kujiongoza wenyewe, tulijiwekea taratibu zetu na ratiba zetu. Hatukutii ratiba yako, hatukutii maongozi yako. Leo tunasii, leo tunakusii Roho Mtakatifu, tusamee. Rehemu kanisa lako, rehemu kanisa letu, rehemu kanisa la nchi, rehemu kanisa la ulimwengu, kwa sababu tumekuhuzunisha, tumekuzimisha. Roho Mtakatifu, tumekuzimisha kwa kutoitii sauti yako wala kuyafuata maagizo yako. Uliposhuka hatukujua ujio wako, hatukauzimisha na uwepo wako kwa sababu ya taratibu zetu. Tumependa liturujia, tumependa maongozi yetu wenyewe. Pasipo maongozi yako Roho Mtakatifu, tumekuwa watu wa taratibu zetu wenyewe. Rabasaika, Roho Mtakatifu, tumekuhuzunisha mara nyingi, tumekuhuzunisha. Oh Bwana, tusaidie kwa sababu tumekuhuzunisha. Leo umekasirika, umenyamaza juu ya kanisa kwa sababu uliposhuka sisi hatukutaka kuwa na wewe, tukazimisha vipawa. Umenyamaza leo, vipawa ndani ya kanisa, zile karama hazitendi tena. Rabasaika, Baba, achilia, achilia rehema zako, achilia rehema zako pale tulipokuhuzunisha, pale tulikozimisha ndani ya kanisa kwa sababu ya matendo yetu, kutokuziamini ishara zako. Leo miujiza mikubwa haitendeki kwa sababu kutoamini kazi yako, kutoamini uwepo wako, kwa sababu hatujaamini ujio wako Jinsi unavyoshuka, jinsi unavyotenda, tumekuhuzunisha, tumekuwa watu wa mazoea, tumekuwa watu wa mapokeo, tumepokea mafundisho ya wanadamu tukayaacha mafundisho yako. Roho Mtakatifu, leo tusaidie, leo tusaidie. Roho Mtakatifu, samehe, rehemu, rehemu kanisa lako, rehemu kanisa lako, kanisa la nchi, kanisa la ulimwengu, kanisa la mahali pamoja la ukombo, kanisa lako la Omega. Usamee Bwana, usamee Baba, samee Baba, ukarehemu kabisa kila mahali tulipokuhuzunisha, kila mahali tulipoacha kuitii sauti yako, sauti yako ambapo ulishuka waziwazi ukajifunua, ukajifunua katika ishara, ukajifunua katika neno, lakini tumeshindwa kuitii sauti yako. Leo umenyamaza ndani ya kanisa, umenyamaza, hautendi tena, hauzungumzi, tumebaki wenyewe, tumekuwa kama makopo, tumekuwa kama debe tu linalozungumza, lakini uwepo wako leo haupo tena ndani ya kanisa. Majibu hayaonekani, matendo yako, ishara zako hazionekani kwa sababu ya kukuhuzunisha. Tumekukasirisha, umetugeukia, ukafanya vita na sisi. Leo tunatubu, tunatubu Bwana, tunatubu Roho Mtakatifu, tunatubu kwa kukuhuzunisha, tunatubu kwa kukuzimisha, maana uliposhuka sisi hatukutaka kufanya yale uliyotuagiza, yale unayoyataka. Leo tunaomba masama yako, leo tunaomba masama yako, kwa sababu uliposhuka hata tutende, tumejitengenezea ratiba zetu, tumejali muda kuliko muda wako, tumejali wakati wetu kuliko wakati wako, kwa sababu ya matendo yetu. Leo tumekuwa watu na tusio na taratibu, hatujui majira yako, tunapokusudia kutenda hatutendi. Leo tumekuwa wachelewaji, tumechelewa kwa sababu ulipotuambia majira na wakati, sisi tumejipangia ya kwetu, hatujui majira yako, hatuyafuati. Tunatubu kwa ajili ya kanisa lako, tunaomba rehema, tunaomba masama yako, kanisa lako la Omega. Tunatubu Roho Mtakatifu, usinyamaze ukaondoka, usituache peke yetu, usituache peke yetu. Roho Mtakatifu, usituache kama yatima. Zungumza tena juu ya kanisa lako, zungumza tena, nena, rudi mahali hapa, rudi mahali hapa. Tunakusihi Roho Mtakatifu, tunapoomba rehema zako, usinyamaze, geuka urudi tena, rudi juu ya kanisa lako la Omega. Wana wa Omega tunakuhitaji, madhabahu ya Omega inakuhitaji. Oh Baba, watumishi wako tunakuhitaji, tunahitaji tena, tunahitaji tukusikie, tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji tukuone waziwazi. Jifunue tena Roho Mtakatifu. Ori abasaika Yesu, Roho Mtakatifu, samehe Bwana, turehemu. Mara nyingi tumekupinga, kanisa la nchi limekupinga, limekupinga Bwana, limebishana na wewe, ukasababisha huduma zetu kushuka, ukasababisha huduma zetu kunyamaza kwa sababu ya kupingana na wewe Roho Mtakatifu. Leo tumebaki peke yetu, tumebaki kwenye kukwama, tumejiendesha wenyewe, tunanena tu lakini hatuoni matokeo, kwa sababu Bwana tumekwama kwa sababu ya kubishana na wewe Roho Mtakatifu. Tumepingana na wewe mara nyingi. Roho Mtakatifu samehe, Roho Mtakatifu rehemu kanisa lako, Roho Mtakatifu rehemu kanisa lako. Turehemu Bwana, turehemu sasa, turehemu kabisa, turehemu kabisa. Kila mahali ulipotuacha, kila mahali ulipotuacha, yamkini ulisema nasi kupitia ndoto, ulisema nasi waziwazi, ulisema nasi kupitia maono, ulisema nasi kupitia ndoto na kupitia neno lako, lakini sisi tumebishana na wewe, hatukujua. Tumekuwa watafiti kuliko zaidi, tumekuwa watafiti, tumekuwa watu wenye kudadisi zaidi, hatutaki kuamini. Leo tumeamini tunavyoviamini tu, sio kuamini wewe Roho Mtakatifu. Tukaona huyu sio yeye, huyu sio yeye. Tumeamini zaidi waganga na wachawi kuliko kukuamini Roho Mtakatifu. Tumeacha kukuamini wewe. Leo tusamee, tusamee Bwana, usituache peke yetu, usinyamaze juu ya kanisa lako. Rejea tena, tunahitaji mahusiano, tunahitaji fellowship na wewe, tunahitaji tena fellowship na kanisa lako. Rudi leo Mtakatifu, tunahitaji ushirika mpya, ushirika mpya na wewe, ushirika mpya na Roho yako Mtakatifu. Tunakusihi Roho Mtakatifu, tunahitaji ushirika mpya na kanisa lako la Omega, na kanisa lako la Tanzania, na kanisa lako la ulimwengu. Tupate tena kuungana, tupate tena ushirika mpya. Rabasaika, asante.
Bwana, achilia Baba. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu turehemu, Mungu mwenye nguvu turehemu, uturehemu Bwana, uturehemu, ututakase, utuoshe kabisa, kwa maana dhambi yetu Bwana, tumenena lugha ya Roho Mtakatifu kwa mazoea, tumenena kwa mazoea, tumenena lugha ya Roho Mtakatifu kwa mazoea, tumemzoea Roho Mtakatifu, tumeona kitu cha kawaida. Roho Mtakatifu hatujamtii wala hatujamsikiliza, ndio maana hata leo hatuone matunda yoyote, hatuone matokeo yoyote. Uturehemu Mungu mwenye nguvu, achilia rehema zako, achilia huruma zako Baba, achilia, achilia Mungu, achilia rehema zako Bwana, ututakase, utuoshe kabisa kwa mazoea tuliyotengeneza wenyewe, kwa mazoea tuliyoweka wenyewe, kwa mazoea tuliyotamka wenyewe. Tumetamka vingine vya uongo vya kusingizia. Roho Mtakatifu ameniambia, Roho Mtakatifu amenielekeza, lakini kumbe sio kweli. Roho Mtakatifu, umekuzoea sana, umekuzunisha, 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 umekuzunisha kwa mazoea. Mungu mwenye nguvu, achilia rehema zako, achilia damu yako, hiyo damu yako samani, hiyo damu yako samani Bwana, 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 achilia, Bwana, achilia, achilia, achilia Baba, achilia rehema zako, uturehemu, uturehemu Mungu mwenye nguvu, kwa dhambi ya mazoea ya kumzoea Roho Mtakatifu, ya kumuona Roho Mtakatifu wa kawaida. Roho Mtakatifu hata leo katika kanisa lako lenye nguvu amenyamaza kimya, amenyamaza kimya, kwa maana tumenena lugha yako kwa mazoea. Hakuna nguvu ndani yake, hakuna uwepo ndani yake, hakuna neno ndani yake. Roho Mtakatifu, achilia rehema zako, achilia damu yako Bwana, achilia damu yako Bwana, achilia Baba, uturehemu Baba, tunatubu, tunatubu wa kuhuzunisha Roho yako Mtakatifu. Wewe Mungu mwenye nguvu, unasogea mbele zako leo, unatubu, unaomboleza na kutubu wa kumhuzunisha Roho yako Mtakatifu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, tazama hata tuyanena yasiyokuwa ya kweli, unamsingizia Roho Mtakatifu. Amesema Roho Mtakatifu amenena, Roho Mtakatifu ametuelekeza, lakini ndani yake hakuna ukweli wowote, hakuna nguvu yoyote. E Bwana, e Bwana Mungu mwenye nguvu, achilia rehema zako leo, achilia rehema zako katika kanisa leo, kanisa la Tanzania, kanisa la Tanzania. Roho Mtakatifu amenyamaza, tumetumia akili zetu wenyewe, tumetumia mawazo yetu wenyewe, tumetumia elimu zetu wenyewe, ujuzi wetu wenyewe. E Bwana Mungu mwenye nguvu, achilia, achilia Baba, achilia Baba, achilia, achilia Mungu wangu, Baba yangu na Mungu wangu. E Bwana, e Bwana, takasa, takasa kanisa lako, takasa Baba, takasa Baba, usinyamaze e Mungu, e Mungu, usinyamaze Bwana, habari ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. E Bwana, ndani ya makanisa mengi, kanisa la Tanzania hakuna tena ule uwepo, ule uchombo wa Roho Mtakatifu, ule uwepo wa Roho Mtakatifu. E Bwana, achilia Baba, achilia Baba, achilia Mungu wangu, Mungu wangu, Baba yangu, Mungu mwenye nguvu, Jehova. Unakuhitaji, unakuhitaji wewe, unakuhitaji wewe, utusamee, ututakase, utuoshe, utuoshe kwa dhambi hii, dhambi hii ya mazoea, dhambi hii ya kumhuzunisha Roho wako Mtakatifu. Tumetenda Bwana kwa mazoea, unakiri Baba, unaumia ndani yetu kwa kukiri, umaanisha kuacha, uacha, uacha kumhuzunisha Roho wako Mtakatifu Bwana, kwa maana leo hatuoni ishara, hatuoni miujiza, hatuoni nguvu, hatuoni utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako, kwa sababu ya dhambi hii ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, umeshindwa kuendelea wewe, umeshindwa kujali muda wako, umeshindwa kufanya yaliyo yako, umeshindwa kunena kweli yako, umeshindwa hata kunena lugha yako. Unanena lugha zetu wenyewe, lugha zetu wenyewe, kwa akili zetu, kwa mioyo yetu iliyojaa husuda, iliyojaa chuki, iliyojaa masengenyo. E Bwana, achilia rehema zako Baba. Oh Baba, oh Baba, oh Baba, ututakase, uturehemu, uturehemu Baba, uturehemu, uturehemu kabisa. Rehemu kanisa lako, rehemu Baba, rehemu Mungu wangu, Baba yangu na Mungu wangu, Jehova yandara Masaya. Yesu, achilia, achilia, achilia rehema zako, achilia huruma zako Mungu. Ninakusihi Baba, katika jioni ya leo, katika Sahi, katika sahi, katika sahi. E Bwana, takasa, takasa Baba, takasa Jehova, takasa e Mfalme wa falme, e Bwana, takasa Jehova, takasa, takasa kanisa lako, takasa, takasa utumishi wako, takasa Baba, takasa Mungu, takasa Bwana, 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 achilia, Bwana, achilia, Bwana, achilia, Bwana, achilia rehema zako, rehema zako, rehema na kweli, rehema na kweli, rehema na kweli ionekane Baba ndani ya kanisa lako leo, ndani ya kanisa lako sasa. E Mungu.
Holy Spirit, Father, we ask for your mercy where we have grieved your Holy Spirit. We have grieved him in so many ways, and now he has become quiet in your church. Father, we come before you because you have only grieved the helper that you have given us. We have grieved the healer and the miracle worker in our lives. Father, we repent our sins today where we have offended your Holy Spirit, the only helper you have given us here on earth to help us. We have offended him in many ways. We have attacked the anointed ones. We are full of gossips and hatred and envy. And now the Holy Spirit has been quiet in our lives. Father, where are the signs and the wonders? Where is the healing that happened to the time of the apostles? And the Holy Spirit has become quiet because you have not allowed ourselves to be led by him. We have moved in our own knowledge. That's why we come before you with a humble heart, my Father, asking for mercy, asking for fellowship with the Holy Spirit again, asking the Holy Spirit to return in our lives. Father, may you have mercy upon your church. May you have mercy upon us, your servants, where we have stayed away from the Holy Helper. We have found fake miracles. We have doubted your power. And that's why we come in you, full of mercy, asking for your repentance, asking for another chance, asking for more of your Holy Spirit, because without him we are nothing. Because without him we cannot do anything. Because without him we will be defeated. That's why we come to you, our help and our defender, asking for another chance where we had grieved the Holy Spirit and now we have recognized our errors. Now we come to you, dear Lord, who is full of mercy. May you reveal us, oh Lord. May you forgive us our sins. May you forgive us our iniquity. May you give us more of you. We ask for more of the fellowship with the Holy Spirit in today's church. Holy Spirit, may you fill us again. May you return to us today's church as you walked with the apostles, as you walked with Jesus our Savior. We welcome you again in our lives because you are ready to be led by you. We are ready to move with you. Father, we ask for your mercy where we had grieved your Holy Spirit and decided to move in our own knowledge. Right now, dear Lord, our hearts are ready because our minds were full of darkness. Right now, dear Lord, we ask for your mercy as church. We ask for mercy as individuals. That love we had for your Holy Spirit. Father, we ask you, may you return again in our church. May you be alive again in our church. May you be alive again in our lives as we used to love your Holy Spirit. Right now, we ask for your presence. We ask for restoration of your power. We ask you, Father, to return your Holy Spirit, to restore your Holy Spirit, that he can be audible again, that he can perform signs and wonders as he used to do. Father, we ask for mercy where we had occupied his position, where we failed to understand his position. And now, Lord, we have recognized our mistakes. May you forgive us. May you wash us. May you forgive today's servants. May you forgive today's believers and have mercy upon us. Return your Holy Spirit again. Restore your Holy Spirit to our church, who is the healer, who is our deliverer, who is our redeemer. Holy Spirit, do not be quiet from us. Do not depart from us, because without you we are nothing. That's why we welcome you again in our lives, in our businesses, in every area of our lives. We ask for mercy where we failed to consult you and we have made errors. We ask for mercy where we moved without your guidance and we have failed. We ask for mercy where we have not been listening to you. We ask for mercy where we have offended you. We ask for Where we have attacked the anointed ones, we ask for mercy. Where we have doubted your power, we ask for mercy. Where we have failed to recognize you, we ask for mercy. Where we have failed to introduce your power, and today may you return us to the possession. May you come and work with us. May you come and move with your church. May you come and restore your churches. May you make your church living one, because without you we cannot make it. Father, we ask the Holy Spirit to increase in our lives, to increase in our church, then your power and an anointing, then your restoration of your power. Holy Spirit, forgive us for grieving you. Forgive us for offending you. We welcome you again. May you fill our hearts. May you fill our church. May you fill our lives. May you be our leader. May you be our guider. May you be our fighter. May you guide your church, Holy Spirit, as you walk with the old churches, as you walked with the apostles, and you did wonders, and you healed the lame, you made the blind to see, you made the lame to walk instantly. And now that power diminished in our lives today because we have been grieving you. Father, may you teach us how to walk with your Holy Spirit. May you teach us how to live with your Holy Spirit. May you teach us how to learn from Holy Spirit. May you teach us so that we don't repeat the errors of the past. May you teach us, Holy Spirit, we love you. We need the fellowship again. May you restore in our lives again. May you restore our lives. May you restore our salvation. May you reveal Jesus to us, because you are the teacher. May you be alive again. Come and perform wonders. Come and perform miracles. Come and heal your people. Come and be the true teacher. Come and be the true fighter. Come and reveal your power again. As you worked with the apostles, we ask for restoration of that power. We ask for restoration of that anointing. We ask for restoration of that healing. We ask for restoration of that authority of spreading the gospel. We ask for restoration. We ask for your fellowship. May you be with us. May you lead us this year. May you walk with us, Holy Spirit. May you teach us, Holy Spirit. Have your way again.
Rama Santa Revolution. Len Santa Rabababu Shanta. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Asante Roho Mtakatifu kwa kurudi kwenye maisha yetu.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.